Binafsi huwa hautoki kabisa kwenye playlist yako, kwa hiyo takusikia hapa. Karibu bana.
Asante. Wimbo ambao wanapenda kusikiliza mara nyingi, yani wimbo ambao haukatiki masikioni mwangu napokuwa nyumbani kwenye shughuli zangu.
Okay.
Ni wimbo wa mapenzi, na huu wimbo wakati nauandika ni wimbo ambao nilikuwa najiandikia mwenyewe kwenye situation ambayo niliyopo.
Okay. Ni wimbo wako wewe mwenyewe na ukawa unajiandikia wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah, najiandikia mimi mwenyewe kwa sababu situation ya mapenzi niliyokuwepo ni hali ambayo ilikuwa inanifanya najifurahia, yani najifurahia alafu nafurahia hiki kitu gani hiki, mbona sijawahi kukipata?
Oh. Ulikuwa una enjoy zaidi mapenzi.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nafikiria namna gani hivi naweza nikaongea mtu akanielewa, au namna gani naweza nikaongea mpenzi wangu akanielewa kwamba nahitaji kumwambia hiki ninachokiongea na ninakimaanisha.
Okay.
Nikasema hebu ngoja nijaribu kuandika wimbo. Kwa hiyo unaposikia yani ni zaidi ya muziki. Yeye nausikia anasema hizi ni hisia zangu.
Okay.
Yo. Ni wimbo unaitwa Wa Kwangu.
Sawa. Sawa. Na sisi tunataka tuwe wa kwako hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tusikie hizo hisia ambazo ulikuwa wewe ukijisikia kwa kipindi hicho.
Yeah.
Alafu tutaelewana vizuri.
Okay. Let's go.
Tukusikie.
Hii, Bagosha.
Genie X 66.
Sitamani wanishushe, hili penzi lifike, tufe wote tuzikwe, walimwengu mtupishe. Nitakuwa nduli Idi Amini kwa penzi lako, iwe nchi kavu baharini, nitakuwa mboni yako. Nashukuru nimekupata, tunavyopendana ni kama mapacha. Nashukuru nimekupata, tunavyopendana ni kama mapacha. Maana huyu wa kwangu peke yangu, haina kushea, wa kwangu peke yangu, nimejipata kwake peke yangu. Ah, maana huyu peke yangu, my way,
Wow.
my wewe, my wewe, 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 my wewe, wa peke yangu, peke yangu. Nimeshacheza sana ndondo ndondo mipira ya peku, ila we peke ndo ulogundua kipaji changu.
Mhm.
Nimeliweka la kwako moyoni mpaka kinywani, sishi kulitaja. Umenifanya nipende kiundani, wanipeleka mbali nikibanwa haja.
Wow.
Nashukuru nimekupata, tunavyopendana ni kama mapacha. Nashukuru nimekupata, tunavyopendana ni kama mapacha. Maana huyu wa kwangu peke yangu, haina kushea, wa kwangu peke yangu.
Wow. Mhm.
Nimejipata kwake peke yangu. Ah, maana huyu peke yangu, ah, yeah. Wa peke yangu, peke yangu, peke yangu, peke yangu, peke yangu.
Wow.
Naona Jocelyn nawe umeamua kuwa kama msanii na wewe.
Bado kidogo na mimi nimwitikie.
Naona yani wimbo umekuingia kiasi cha kwamba nawe kama unataka uingize mistari yako, hebu twende nikusikie na wewe unaendaje hapo.
Sasa mbona anashindwa kwanza?
Basi tuipe wote chorus, tuipe wote chorus.
Twende nalo.
Nashukuru.
Nashukuru nimekupata, tunavyopendana ni kama mapacha. Nashukuru nimekupata.
We Jocelyn.
Tunavyopendana ni kama mapacha. Maana huyu wa kwangu peke yangu, haina kushare, wa kwangu peke yangu, nimejipata kwake, wa kwangu peke yangu.
Noma sana.
Maana huyu wa kwangu peke yangu, peke yangu.
Wow.
Sisi wengine tungekuwa tunajua kuimba, ingekuwa hatari sana. Ni vile tu hatukubahatika kupata hivyo vipaji.
Tungefunika.
Kadasan noma sana ise.
Asante Asante sana.
Noma sana. Alafu ninachokiona kwa Kadasan ni tofauti na wasanii wengi. Unajua wasanii wengi wa sasa hivi ni wale ambao tumeshazoea ni wasanii wa studio wanasema.
Yeah.
Ukimleta kwenye cover, ukimleta kwenye kuimba hata nyimbo yake yeye mwenyewe tu bana, hebu tupigie live hapo kasheshe.
Anashindwa. Naona yuko vizuri.
Kinachoimbwa studio ni vitu vile tofauti. Msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi, kulikuwa hakuna playback hapa, ilikuwa inapigwa beat kavu, alafu msanii mwenyewe anaimba nyimbo yake kama ilivyo. Kwa hiyo ni wachache sana.
Ni kipaji.
Yeah.
Ameonyesha kipaji chake.
Ukihesabu ni 10 kwa mmoja. Hao waliokuwepo sasa hivi ni kunyonga kidogo, weka weka mavitu vitu yanachanganywa changanywa humo, kinatoka kitu. Ukija kumsikia live ni vitu viwili tofauti.
Amirado umeona amejaribu kutuambia kwamba alikuwa na mpenzi wake, yani yuko na mpenzi wake, akaona wamekaa karibu zaidi, au wamekuwa karibu, akaamua kufikisha ujumbe kupitia muziki ili basi lile penzi lizidi kuwa na, yani kuwa la moto. Unakumbuka nilikwambia siku moja kuhusu jumbe ambazo zinakuwa katika muziki zinasaidia kuleta chachu katika mapenzi.
Ndio. Yaani kweli unakamatwa kiasi hicho mpaka unajikuta unakaa unaanza kuandika mistari.
Ndio wewe sasa hujaingia kwenye hayo mapenzi.
Haijakupata wewe.
Siku hiyo hiyo mimi nitakuwa msanii mkubwa sasa kwa staili hiyo.
Haijakupata.
Unaweza kuamini Amirado hana mpenzi?
Kipi ambacho mbona kama unataka mbona kama unataka umlishie maneno kwa juu?
Inawezekana. Inawezekana au Yani nimeshindwa kutoa jibu la moja kwa moja kwa sababu inaweza kuwa anasema hana mpenzi. Pengine na wapenzi.
Unaona? Hapo umejibu.
Au kama hana mapenzi, basi ana wale watu tunasema yeye anaita marafiki, wao wanajua wana mpenzi, lakini yeye anaona yeye
Lakini kumbe yeye hayuko kwenye mapenzi.
Kumbe iko hivyo.
hayuko kwenye mapenzi.
Hiyo sijawahi kuisikia hiyo.
Bwana, unaweza ukawa unasema na mpenzi kumbe Yeye anajua ni rafiki yake.
Yaani lakini yeye hayupo.
Sasa mimi sina kabisa, lakini Jocelyn unapenda nirudie sana hii mada. Yaani unanishambulia sana.
Najaribu tu kufikisha ujumbe ili naye aweze yaani kufikiria na kutafakari na kusema kwamba
badala mnisaidie mjue nini kifanyike kijana huyu atoke huku, lakini nyinyi mnanishambulia.
utatoka, si umesema mfungo ukiisha utatoka huku.
Ya, nitatoka. Nitatoka bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza akadumu muda wote.
Sasa hapo nimeelewa. Kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu ndio hauna. Ila ukiisha
Mwezi uheshimiwe pia. Yeah, yani jamani mwezi uheshimiwe.
Okay.
Wewe unafunga alafu eti uko na dada wa watu uko naye hapo, eh? Si unafunga nini sasa?
Yeah, ni
Eti.
Haileti maana.
Haileti maana bana. Taratibu mbona umetolewa ni mwepesi kabisa kwamba hivyo vitu vyenu mtafanyaga huko. Hebu huu mwezi kidogo pia uheshimiwe.
Tuupishe.
Tuachane na hayo bwana. Mimi nitaoa kabisa. Achane na mambo na mimi kuwa kwenye mahusiano. Nitaoa kabisa. Nitaekwa kwenye sehemu nimetulia bila wasiwasi.
Ukioa usisahau kunikumbusha bwana. Inabidi Nimtungie wimbo.
Umtungie wimbo. Safi.
Itapendeza zaidi. Kadasan, karibu sana.
Asante sana.
Bongo FM. Tumefurahi kuona wewe hapa.
Ami pia nimefurahi. Najua ndio mara tuseme Ni mara ya pili sasa tunakutana.
Yes.
Yeah, kwa ni kitu kikubwa, yani nilikuwa nategemea kwamba tutafanya kitu kikubwa, ipo siku tutakutana, tutazungumza nini, lakini mpaka leo imefikia hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikaki appreciate sana.
Sawa, na sisi pia tumeshukuru kwa sababu ni kwa mara ya kwanza bed cover imekuwa released hapa hapa, imekuwa kitofauti kabisa, tofauti na zile ambazo watu wamezoea zote, yani kwamba inakuwa ni request tu, msanii anazungumza moja kwa moja akiwa popote alipo kwamba ni wimbo gani ambao yeye mara nyingi huwa anapenda kusikiliza akiwa na mpenzi wake.
Yeah. Yeah, tofauti. No.
Lakini leo ndani hapa na tumepata kusikia wimbo ambao binafsi mwenyewe Kadasan anasema aliuandika kipindi ambacho akiwa na hisia kali za mapenzi.
Usiseme tu kipindi ambacho mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa. Oh.
Na ulileta tofauti gani kabla haujamtungia wimbo mpenzi wako na baada ya kutunga huo wimbo ameupokeaje pia?
Na nafikiri huwa hiki kitu nimefanya kwa ajili yako direct. Lakini ni kitu ambacho nilipomaliza kurekodi mtu wa kwanza kumtumia ilikuwa ni
Okay. Na utaratibu inakuwaga mtu wa kwanza inabidi awe nani? Ni manager ama ni nani? Ukisha rekodi wimbo.
nikisha rekodi. Mara nyingi nikirekodi wimbo naweza nikakaa nao hata wiki.
Okay.
Sijamtumia mtu yeyote, nasikiliza kwanza mimi mwenyewe. Na unafaa kwanza kumtumia mtu mpaka umeniridhisha mimi. Yaani ina maana mpaka mimi uniridhishe kwanza tu nimtumie mtu. Lakini kwa kuwa mimi ule niliofanya kwa ajili ya mapenzi, kwa nilivyoupata tu tayari lengo haikuwa wimbo tu, ilikuwa ni ujumbe pia.
Okay.
Umeleta mabadiliko yoyote kwenye mahusiano yako?
Kamtumia. Mahusiano yangu ni yako vizuri toka mwanzo. Kwa hiyo
Hayakuzidi?
nafikiri yalizidi.
Kwa sababu atakuwa amejiona ni yuko special sana hadi kutungiwa na wimbo.
Nafikiri kuna namna, unajua mtu mwingine anaweza asikuonyeshe kwamba yuko proud hapo hapo. Lakini ukaja ukaona vitu ambavyo anafanya vya pembeni. Kumbe kitu kilileta kitu fulani. Kumbe maneno yangu fulani yamesababisha kimetokea kitu fulani. Yeah.
Okay. Mapenzi yana nafasi gani kwenye kazi yako ama kwenye career yako?
Mapenzi ni maisha yangu tofauti na career yangu.
Okay.
Yani imetokea tu kwamba naandika wimbo, lakini sasa napoingia kwenye career kusema kwamba huu wimbo unaenda public, tayari naweka mapenzi pembeni, hii inakuwa kazi. Ya, lakini kwa kiwango kingine naweza kusema yanasaidia unapopata partner ambaye anakuwa ana support na anaelewa unachokifanya. Kwa unapokutana na partner ambaye ana support na kuelewa unachokifanya, sio kwenye muziki tu, hata kama mambo mengine. Ni huwa inaleta chachu ya kufanya kitu unachokifanya kinakuwa kizuri zaidi. Yeah, mfano wimbo ni wimbo mzuri na kila mtu akiusikiliza anasema ya, wimbo mzuri. Pengine nisingekuwa na mpenzi au nisingekuwa kwenye ile hali ya mapenzi, nisingeweza kuandika wimbo mzuri namna hii.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikisikia haswa kwa wasanii na watu ambao mmekuwa mkifanya nao kazi kwa karibu, mfano managers, changamoto kubwa ni masuala kama hayo ya kifamilia. Unaweza ukakuta msanii ambaye anasimamiwa na huyo manager anapokuwa kwenye mahusiano, kunakuwa kuna ile contradiction ya kwamba huyu mpenzi anataka kuingilia nafasi hadi hii ya kazi ambapo huyu manager anakuwa anasimama. Ilishawahi kutokea hivyo kwamba mahusiano yako yakaathiri kazi yako ama watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi wakashindwa kucontrol wewe ama kufanya vitu vingine kwa sababu ya mahusiano yako?
Hapana. Nafikiri kwamba pia huwa kuna kitu ambacho wanashindwa kuelewa watu wengine au ma managers na wasanii wenyewe. Swala la muziki ni swala ambalo unatakiwa ucheze na akili yako sana. Ni ngumu sana kuweza kutofautisha maisha ya muziki na maisha ya kawaida. Watu wengi huwa wanayachukua maisha yao wanayaweka kwenye nini? Kwenye muziki. Au yani unakuta mtu anafanya vitu ambavyo Anafanya vitu kwenye mziki ambavyo direct vinaenda kuathiri maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ina mkosi ya kwamba anashindwa vitu vingine wanapata stress. Wengine wanajikuta wako kwenye depression, yani haelewi, wanapata magomvi ya mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ameshindwa kuvitofautisha hivyo vitu viwili kati ya mahusiano au maisha ya kawaida na kazi. Lakini pia kutokuwa na msimamo, yani kutokuwa unajua wewe unataka nini. Mimi Amerado nafikiri wewe unaelewa. Wewe hapo ulipo kuna vitu mtu mwingine anaweza akafanya lakini hautaki kufanya. Na wewe una choose image, wewe mwenyewe ndio una choose image. Mimi nataka nionekane hivi.
Okay.
Kwa hiyo sio meneja anayekupangia wewe uonekane vipi. Ni wewe kwanza kabla ya meneja kukupangia, ni mmekubaliana na meneja, mimi nataka nionekane hivi.
Okay.
Mimi nataka niwe hivi.
Sawa.
Ukitaka kuwa hivi.
Tunarudi sasa hivi.
Okay.
Alafu tuendelee, utatuambia hayo yote.
Okay.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. Heartbeat.
Hello. Mimi ni Heartbeat. Upendo wangu unanisukuma kuweka ahadi ya kukuondoa uchovu wa mihangaiko. Mapigo ya moyo wangu yanadunda taratibu kusifu uzuri wako popote ulipo. Natamani ujue ya kwamba nakupenda.
Nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my love.
Heartbeat. Heartbeat. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Heartbeat. Hello. Mimi ni Heartbeat. Upendo wangu unanisukuma kuweka ahadi ya kukuondoa uchovu wa mihangaiko. Mapigo ya moyo wangu yanadunda taratibu kusifu uzuri wako popote ulipo. Natamani ujue ya kwamba nakupenda.
Nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my love.
Heartbeat. Heartbeat.
Ninayo kila sababu ya kukuaminisha ya kwamba hapa ni nyumbani na ni pahali salama kabisa ambapo wewe unastahili kuwepo mara zote. Jina langu naitwa Mirado, lakini pia tuko na Sweet Jocelyn hapa. Uzuri ni kwamba siku ya leo tuko na Kadison hapa pia, ili mambo yaende kuwa vizuri zaidi. Unaweza kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Instagram tunatumia bongo_fmtz. Pale Instagram tunatumia bongo hiyo _fmtz, lakini Facebook tunatumia Dunia Mpya. YouTube tuko live sasa hivi na utaenjoy zaidi tukiungana huko, na ukaacha comment yako basi kwenye posti ambazo yupo Kadison, lakini pia kuna swali pale. Kuna swali kama kawaida yetu, hatuwezi kuachana hivi hivi kawaida, lazima tuna maswali ambayo yatatufanya tupate maarifa mengine kutoka kwa watu tofauti tofauti, na baadaye baadaye pia tutapokea simu ili tuweze kusikia kile ambacho wengine wanakiwaza. Hivi Kadasan, wewe katika pitapita zako unaweza kuwa kwenye mahusiano na mpenzi wa rafiki yako, yani yule ambaye ameachana naye? Au?
Yani haiwezekani, haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Yani kitendo cha kuwa kwamba wewe ni mpenzi wa rafiki yangu, cha kwanza ni heshima. Tayari mimi marafiki zangu wanachukulia kama ndugu zangu.
Sasa ameshaachana naye, sawa, ni ndugu.
Na inawezekana pia ulikuwa unampenda.
Na mmeachanaje kwanza?
Kuachana ni kuachana.
Yani kwanza unaweza ukawa ndo adui yangu yani.
Yaani mtu akiachana na rafiki yako
Yani ukiachana na rafiki yangu, rafiki yangu akikuchukia na mimi naingia humo humo, kwa sababu utamuumizaje rafiki yangu?
na wewe unaingia kwenye
Au
Wewe utamuumizaje eh?
Kwa nini unavaa ugomvi ambao haukuhusu sasa?
No.
Ya rafiki yako tulishamalizana, mimi nimekutaka wewe mmekutana tu, kuna shida gani hapo?
Na mmekutana tu labda huko barabarani.
Na haiwezekani. Ni heshima, yani ni heshima kwanza. Cha pili siwezi, yani siwezi kuwa na mahusiano na mtu tu.
Okay.
Unajua mahusiano sio kwamba yani mmekutana tu eti kwamba tuwe na mahusiano. Kuna vigezo pia. Kuna lile tunasema kuna vitu lazima awe amevitimiza mpaka kuwa na mimi.
Okay.
Amekidhi.
Haijawahi kutokea ukajikuta umedate na mpenzi wa rafiki yako, yani bila wewe kujua?
Hapana.
Haujawahi?
Haijawahi.
Na siku hizi wanavyoficha ficha.
Japokuwa story hizo nazisikia, lakini japokuwa hizo story huwa nazisikia.
Unazisikia?
Nazisikia.
Wewe ikikutokea, wewe unaweza ukafanya nini? Yani ikatokea bana, bahati mbaya ama bahati nzuri, umeelewa pisi na unajua kabisa huyu bana alikuwa anatoka na rafiki yangu, ama ulikuwa hujui pia. Alafu ukaja kugundua baadaye tayari mmeshakuwa kwenye mahusiano. Nini ambacho unaweza kufanya?
Ikiwa kama nafahamu haitoka itokee.
Okay.
Lakini imetokea sifahamu. Na wewe inakuwaje rafiki yangu, yani mpaka sifahamu kwamba una mahusiano na mtu fulani? Ina maana wewe hutokuwa rafiki yangu, pengine tutakuwa ni mshikaji, jamaa wa mbali.
Ehe.
Ehe.
Ndio ametolea mfano kwamba ulikuwa ufahamu.
Yani ndio nasema nikiwa kama sifahamu, basi wewe sio rafiki yangu. Itakuwa tu ni mtu ambaye tuna ujamaa.
Kwa kila taarifa ya rafiki yako utakuwa unaifahamu.
Kwani mimi sina marafiki wengi.
Yani
Yani mimi na marafiki wachache. Kwa hiyo napokuwa na rafiki, tuseme yani maisha yake asilimia kubwa lazima nishirikishe, na mimi lazima nimshirikishe vitu vyangu.
lazima akushirikishe.
Lazima kuna vitu tu ambavyo atakuwa anajua, kwa sababu tunaonana, tunakutana, tunawasiliana. Kuna vitu tu ambavyo hauwezi ukavificha.
Okay.
Unapokuwa unajibu swali usimfikirie yule ambaye umeshamtungia wimbo anakusikiliza saa hizi. Nimegundua hilo Amirado, umejua Ehe, kwamba akirudi huko nyumbani ataulizwa mbona ulijibu swali lile.
Anakuwa ana defend huko aonekane malaika.
Yaani tufanye sasa yani hauna huyo mtu, lakini kwa bahati mbaya ulikuwa na rafiki yako, rafiki yako akawa na mpenzi na wewe ukawa unamtamani.
No.
Haiwezi kutokea hiyo kwenye maisha yako.
Haiwezi kutokea.
Usimfikirie yule uliyomtungia wimbo.
Haiwezi kutokea. Yani haiwezi kutokea. Ila nimesema ikitokea kwamba sasa labda ni rafiki yangu au ndio hivyo jamaa mtu wa mbali ambaye tunafahamiana, lakini sikuwahi kujua kama ana mahusiano, na imetokea tuna mahusiano na mtu ambaye alishawahi kuwa na mahusiano.
Okay.
Kwangu mimi sio kitu kibaya. Na kama nimeona ana vigezo ambavyo navihitaji na kila kitu ambacho naona kwamba kina sababu ya kuwa na mimi, sio jambo baya.
Okay.
Yeye alishindwana naye, mimi nimewezana naye. Yaweza kuwa walipishana katika mambo ambayo mimi hapa nafanya nawezana naye. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana.
Sawa. Ni kitu gani ambacho ni cha kijinga umewahi kuifanya kwenye mahusiano? Maana unaonekana kama unazama deep deep mpaka unajikuta unaandika na wimbo. Ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya ambacho ni cha kijinga?
Kitu cha kijinga, hebu ngoja nijaribu kukumbuka. Unajua vitu vya kijinga kwenye mahusiano ni vitu vingi. Ni vitu vingi. Uongo.
Okay, umedanganya sana eh?
Yaani umesema uongo, alafu unayemwongopea anaujua ukweli.
Kwa hiyo story nzima ya unachokielezea anayo, alafu wewe unaongopa.
Okay.
Yani kwa hiyo unakuwa umeongea mpaka mwisho, alafu inafikia tu mbona ni hivi na hivi na hivi na hivi, da, yani hivi sina akili.
Lakini pia unahisi mwanaume ni lazima adanganye katika mapenzi? Unaona ni kitu cha lazima?
Hapana, sio lazima. Na kudanganya sio kwamba mwanaume tu anadanganya. Unajua kuna ule uongo ambao tunasema ni uongo mzuri. Ni uongo ambao unasaidia kuokoa mahusiano au kuboresha mahusiano.
Okay.
Mfano imetokea labda, yani kinatokea kitu ambacho unaona kabisa hapa nikisema uongo mahusiano yangu